Wanachovaa watu pete za uchumba au za ndoa. Hiki kidole kinatawaliwa na sayari ya jua, na vitu kama ruby, jiwe la ruby, au pearl, lulu wanasema ile, au moonstone, jiwe jeupe, au red coral na yellow sapphire, johari. Hivi ndio vinavaliwa katika kidole hiki ambacho kidole cha pete. Sasa lakini pia vitu marafiki vya sayari ya moon na Mars, unaweza vikavaliwa. Sasa kidole hiki kinahusiana na tumbo. Tumbo, kama una maradhi ya tumbo vile vile, au mzunguko wa damu, kama una matatizo ya mzunguko wa damu, au wale wenye matatizo ya figo, au mfumo wa upumuaji, wana matatizo ya mapafu au moyo, wanaweza kuvaa katika vile vile. Kwa wale wenye maradhi ya sehemu hizo wanaweza kutumia vitu hivyo na vitawasaidia katika kutibu hayo maradhi yao. Kidole kidogo, little finger wanasema, kidole kidogo hiki, little finger hiki kinatawaliwa na sayari ya Mercury, na sayari hii inatawala kidole kidogo. Sasa vitu vinavyotawaliwa au kuvaliwa katika kidole hiki ni kitu cha emerald, au wanaita zamaridi kwa Kiswahili, au green jade, kuna jiwe fulani linaitwa la kijani, au almasi, au jiwe linaitwa zircon, ndio unaweza kuvaa katika kidole kidogo. Sasa kidole hiki kinahusiana na miguu, wale wenye matatizo ya miguu, kama uko unaumwa miguu au sehemu za nyayo au sehemu za siri, wenye maradhi ya kupata maradhi sehemu za siri. Vile vile kwa watu wanaosumbuliwa na maradhi haya, basi wanatakiwa wavae pete au vitu hivyo tulivyovitaja katika hicho kidole kidogo. Kwa hiyo utaona kwamba kila kidole kina jiwe lake ambalo linaweza kuvaliwa kulingana na tatizo lako. Aidha kama una matatizo ya kuugua maradhi, au kama ikiwa unataka bahati, basi unavaa kwa mujibu wa kidole kile. Kidole gumba hapa hakikutajwa kwa sababu hakipo. Watu hawavai pete katika kidole gumba. Sasa mawe ya bahati kwa watu wa nyota, kila nyota moja. Sasa mawe ya kuvuta mapenzi, kwa mfano watu wa nyota ya punda, basi jiwe la rose quartz. Ukivaa jiwe la rose quartz, vaa ile jiwe au beba mawe ya tigers, ile jiwe la rose quartz au tiger eye, basi kwa bahati na itakusaidia kukuvutia pesa. Watu wa nyota ya ng'ombe, nyinyi we mnatakiwa mvae au ulale, unaweka chini ya mto wako jiwe la amethyst, jiwe la kijani, na itakuletea bahati. Au vaa jiwe la rangi ya kijani, kwa mfano jiwe la green jade au green tourmaline, au unavaa jiwe la aventurine, na hiyo itakuletea vile vile mvuto wa kipesa. Watu wa nyota mapacha wanatakiwa vae au wabebe jiwe la agate. Agate hii ni kwa kupata bahati, au jiwe la tourmaline kwa mvuto wa kimapenzi, na jiwe la aventurine kwa sababu ya mvuto wa kipesa. Watu wa nyota ya kaa wanatakiwa wavae au wabebe jiwe la agate au jiwe la black tourmaline. Kuna green tourmaline na kuna black tourmaline. Kwa hiyo unavaa black tourmaline, hii inakusaidia sana kukupa kinga. Au unavaa jiwe la citrine kwa kupata mafanikio, au vaa cheni ya lapis lazuli. Lapis lazuli ni mawe ambayo yanapatikana sana sehemu za Misri kule. Hii itakusaidia sana kwa kuweza kupata bahati. Watu wa nyota ya Simba wanatakiwa ili kuleta amani nyumbani, katika nyumba yako, kama ikiwa nyota ya Simba, basi unavaa jiwe la quartz, jiwe la quartz kwa mvuto wa kimapenzi. Vaa au beba jiwe la rose quartz, maana kuna quartz na kuna rose quartz. Haya mawe ya kukuletea, au kama ukitaka bahati basi upate jiwe la almasi. Watu wa nyota ya mashuke, vaa jiwe la crystal quartz. Kuna jiwe linaitwa crystal quartz, watu wa nyota mashuke. Na vaa au beba jiwe la citrine vile vile kwa kuongezea hisia, kama uko unataka hisia zako ziwe katika hali nzuri, na jiwe hili linakufaa vile vile katika kuweka uwiano katika mambo yako ambayo ulikuwa unayahitaji. Watu wa nyota ya mizani hawa ili kutaamuli, kwa sababu wanafanya sana mambo ya meditation, kwa sababu sasa unatakiwa uvae jiwe linaitwa rose quartz, jiwe la rose quartz au jiwe linaitwa malachite, au kuna jiwe linaitwa fluorite, unaweka chumbani kwako.